Kituo ambacho kimeamua kutoa elimu ya dua, na elimu hizi tunazitoa kwa sababu ya kuwafanya watu wengi wasiende katika maombi ambayo yasiyokuwa sahihi, bi maana maombi ambayo yasiyotaalaki na sheria na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii tutazungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwenye makala zetu tulizungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim kutokana na shida, lakini leo hii tutazungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim kwa watu wenye maradhi ambayo yanawasumbua kwa muda mrefu, maradhi ambayo yanakuwa ni changamoto, maradhi ambayo yanamkosesha mtu amani, basi afate utaratibu huu hapa ambao tunaokusudia. Mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi yoyote tu ambao hayako kwenye mwili, basi achukue maji ya miski, achukue na maji ya rose, achukue na simba vinega. Achukua simba vinega, achanganye kwenye chupa ya lita 1.5, alafu baada ya hapo asomee bismillahi kwa idadi hizi ambazo nilizozungumza. Idadi ya kwanza 1000 kila kipindi cha swala kwa muda siku 3. Idadi ya pili ni 4444. Hesabu ya tatu ni 9999. Hesabu ya mwisho ni hesabu ya 12,000. Hesabu ya 12,000 ataifanza kwa utaratibu ufuatao. Atasomea yale maji kwa muda wa siku 3. Lakini usomaji wa 12,000 kila 1000 utamswalia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamswalia mara 100. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada hapo kila 1000 Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, unatia nia, unaendelea mpaka unamaliza. Kwa hiyo utaratibu huu, yale maji atatumia kwa kunywa kikombe cha kahawa na kujipaka kama sehemu ina dhara, lakini kazi hii inafanyika kwa muda wa siku 3 kwa kuchagua moja ya idadi hizi. Na kama utajiona ni uzito, basi tumia idadi yake ile ya 786. 786 kila kipindi cha swala yale maji yasomee mara 786, unayasomea kwa muda wa siku 3. Siku ya 4 ndio unaanza kuyatumia. Kwa hiyo hii kwa watu ambao wenye maradhi mazito wanakwenda hospitalini, vipimo havionyeshi, mashaka matupu, basi watumie dawa hii, watumie utaratibu huu na haya maji ambayo tulioeleza. Inshallah msikose kutufollow katika channel yetu ya The Mu'min.